Pili, kuhusiana na upotoshaji kuwa mkataba unagawa maeneo yote ya bandari, mawanda ya mkataba wa IGA yameainisha maeneo ambayo pande mbili yanaweza kushirikiana kwa kuzingatia mapendekezo ya uwekezaji yatakayowasilishwa na mwekezaji, kujadiliwa na Tanzania na kukubaliana kwa pamoja kupitia mikataba ya nchi mwenyeji na mikataba ya utekelezaji ambayo bado haijaandaliwa. Tatu, kuhusu jukumu la ulinzi na usalama, mkataba wa IGA umeeleza bayana kuwa eneo hilo halitakuwa na pande zote na imeelekeza kuwa mikataba itakayofuata baina ya IGA iainishe bayana mipango ya ulinzi na usalama. Hivyo naomba kusisitiza kuwa kama nchi tuna uzoefu katika eneo hili katika bandari zetu.